Bwana, muendelezo wa ile ghorofa ambayo tuliionyesha, na kuna mahali ambapo tulifika kwa wadau ambao wanatufuatilia kwenye chaneli hii ya Sanuka Media. Nadhani sasa hivi mnaona mabadiliko ama mnaona mrejesho ambao tulisema tutawaonyesha katika kila step ambazo tutakazokuwa tunaendelea nazo. Na sasa hivi tumemaliza kuweka madirisha ya aluminium. So kinachofuata tuingie ndani ili tujue nini kinafata sasa kwenye hatua hii nyingine ambayo tulisema hapa ni kutokana na eneo la hii nyumba kuwa ndogo, tulimshauri ama tulimdesignia huyu mteja wetu hii iwe garage yake ya kuhifadhia gari na yeye mwenyewe awe anapitia hapa. Huu ndo utakuwa mlango wa kuingilia kwenye hii ghorofa yake. Lakini tukashauriana naye pia kisehemu hiko hapa ambacho unachokiona, ndio maana tujafanya skimming. Ule ni ukuta ambao utabomolewa. Lengo, kwa sababu hii nyumba ni nyumba ambayo ilikuwa ni nyumba kubwa ya zamani, kwa tumeimodify, kwa maana hiyo pembeni tumejenga gorofa. Kwa tunatakiwa tubomoe pale ili tukutane na corridor ambayo itakayoenda kukutana na nyumba ile ya chini ambayo ni nyumba ya zamani. Kwa hiyo atakuwa anapitia kule, alafu anaingia hapa. Akiingia hapa, hapa kuna ngazi ambapo kwenye hizi ngazi huku juu kuna chumba na seble cha baba mwenye nyumba, alafu huku maana yake akiwa anaingia hapa sasa, huku kuna room moja ambayo pia na yenyewe ni master, ambayo ni hii hapo. Kwa maana tunachoenda kukifanya ni kuunganisha nyumba ile kule ya zamani ya chini pamoja na hichi kihorofa. Kwa maana kule ambapo unapaona ambapo hapajabomolewa ule ukuta, kutakuwa kuna seble yao kama ambavyo ilivyo nyumba za kawaida lazima zinakuwa zina sitting room. Kwa huku kutakuwa kuna sitting room ya father house mwenyewe. Kwa tukianzia hapo sasa tulipoishia na tunapoendelea kwa sasa hivi tunaingia zoezi la kufunga au kutengeneza milango ya aluminium. Na utofauti wetu na watu wengine ambao tutakachokifanya kwenye milango hii ya aluminium, nadhani nisiwe mzungumzaji sana kwenye hili, ila mtakuja mtaona baadaye nini ambacho tutamwekea. Ni mlango wa design gani? Ni mlango wa chooni ambao kosti yake ni ndogo lakini unapendeza sana kwa chooni. Huu ni mfumo wa chooni ambao tumemwekea, na hizi ni tiles, ni choo cha nafasi kabisa, ni choo ambacho unaweza ukafanya mambo yako ukiwa uko free, ukiwa upo very comfortable. Sasa hilo ndio zoezi lilobaki, na kumwekea vioo hapo juu pamoja na milango ambayo kama unavyoiona. Sasa tupande kwa juu ili tuweze pia kujua ni nini ambacho kimebaki huku juu cha kufanya sisi kama Mr House Decoration. Nadhani unaziona hizi ngazi. Hizi ngazi ni tutaweka balcony, yani I mean zile chuma ambazo hazishiki kutu. Pia na zenyewe ni vitu ambavyo huwa tunafanya sana na tuna design mbalimbali, kwa maana kwamba kama we mteja una shida yoyote ya kuhitaji kutengenezewa barusta, yani I mean balcony, basi sisi ndo wababe na wataalamu ambao tupo kwa ajili yako wewe na kuiboresha na kuifanyia decoration nyumba yako. Kwa hiyo hiyo ngazi unaiona hapo itakaa vyuma vile ambavyo havishiki kutu, vyuma ambavyo viko strong, lakini pia ni bonge moja la decoration kwenye nyumba. Kwa hiyo hapo ndo zoezi ambalo linafuata, lakini pia hatujaishia hapo, pia kuna balcony huku ambapo nadhani nilisema kwamba utakapokuwa unapanda kwenye ngazi utakuja moja kwa moja sitting room. Hii ni sitting room ya juu ambayo unajua nyumba ambazo za kishua tunaweza kusema lazima ziwe zina sitting room mbili. Yani kuna sitting room ya baba na jamaa zake, yani wageni wake wale wageni muhimu wale wanakuwa wanakuja kupoa huku kwa ajili ya kujadiliana mambo mbalimbali. Huwezi kukaa sitting room na watoto na nini. Kwa hiyo hii ni sitting room ya baba na hii ni master yake. Lakini kabla tujaingia master, tudili na sitting room pamoja na balcony yake. Na hii ni sehemu ya baraza yake ama balcony, sehemu ambayo atakayokuwa na chill hapa huku akiwa na Peruzi mambo mawili matatu, lakini pia hatuwezi kumwachia hivi kwa maana security itakuwa ni ndogo sana, na ukumbuke pia ni baba lakini ana watoto na watoto watakuwa wanapanda juu kwa baba. Sasa security ya hapa pia itakuwa ni kumfungia barusta, yani zile balcony bomba ambazo tutakazofunga kwenye ngazi ndio tutakazopitisha na huku juu kwenye hii balcony yake. Sasa tutoke sitting room tuingie kwenye master ya mshua mwenyewe, ambayo master yake ni hii hapa, ambao hapo nako tutamwekea mlango wa aluminium, na hii ndo master yake na hiki ndo choo chake. Mshua atakuwa anafanya mambo yake hapa. Nadhani tiles tumemdesignia sisi na kumwekea sisi ni tiles nzuri ambazo zinafaa kwa matumizi ya chooni. Lakini pia kuna kabati ambalo tutakuja kumdesignia, japokuwa hii si kazi ambayo tunaendelea nayo kwa sasa, lakini kazi ambayo inaendelea kwa sasa hivi ni kufunga hivyo vitu ambavyo nilivyokuambia hapo awali. Zoezi la madirisha ndio hili, na madirisha ndio kama haya unayoona. Dirisha linafunga na kufungua vizuri. Hii ndio loki yake, nadhani unaona ni dirisha nzuri sana za aluminium. Na kama umependa kufanyiwa kazi na Mr. House Decoration za aluminium na kudizainiwa nyumba yako, tupigie kwa simu namba 0659 877756. Madirisha haya unavyoyaona ukiangalia yana venti, lakini ventilation yake ni venti ambayo inafunguka, yani ni venti ambayo ukiifungua na yenyewe inafunguka na shata yake. Nini lengo na dhumuni? Lengo na dhumuni, kwa sababu mafundi wengi wameshindwa kuwa creativity ama kuwashauri wateja. Nadhani umeona dirisha limefunguka na ventilation yake imefunguka. Lengo na dhumuni la kufanya hivi, hii sehemu hii yote hii hewa ya Mungu iweze kupita. Kwa maana ukiweka venti ya fiksi unaikosa hii hewa ya juu. Maana yake dirisha la aluminium kiuasilia lina joto. Yaani ndio hivyo tu technology, lakini si dirisha ambalo unaweza ukasema uweke kwa mazingira ya Dar es Salaam, haswa Dar es Salaam kwenye ukanda huu wa joto na jua kali, inakuwa inatesa sana ndani. Lazima kutakuwa na AC, lazima kutakuwa na mafeni ili uweze kuavoid hiyo joto. Sasa kiuasilia tunafanya hivi ili kutengeneza mfumo wa hewa original, yani hewa ya Mungu, hewa ya kutoka nje. Nadhani unaona hapo hewa, light tungekuwa pamoja ungeelewa ninachokisema. Yani napata upepo ule, upepo wenyewe ambao sio wa kutengeneza, sio wa AC wala sio wa feni. Lakini ukiziba ile ventilation kwa juu, kuna hewa unaipunja kuingia ndani. Na asikwambie mtu, nyumba nzuri ni nyumba ambayo inaingiza hewa. Maana hewa ya Mungu, hewa fresh ni nzuri kuliko hewa ya kutengeneza. Nadhani watu wengi ambao walikuwa wanauliza kwenye swala la utengenezaji wa ventilation, nimewajibu swali lenu. Sasa tushuke chini. Lakini pia kama unatizama video hii kwenye YouTube channel ya Sanuka Media, please mdau wangu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia tuna Instagram yetu ambayo ni Mr unaweka underscore unamaliza na house decoration. Hii ni store ambayo kama nilivyozungumza hapo awali kwa wanaotufuatilia, unaweza ukahifadhi vitu vyako kama hivi ambavyo mteja wetu amehifadhi makorokoro yake na nini. Lakini si ili si zumuni. Zumuni baadaye tutapiga tiles ili hata kama una stock yako ya chakula na nini, basi unakuwa ni store yako fulani hivi amazing sana. Ya bwana, hii ni kama unaangalia kwenye Sanuka Media, narudia tena usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia tembelea kwenye Instagram yetu ambayo ni Mr unaweka underscore alafu unamaliza na house decoration. Lakini pia kama unahitaji namba zetu za simu ili tuweze kuwasiliana ni 0659877756. Nadhani unaiona nyumba ilivyo awali. Hii ni nyumba ambayo imeungwa. Before ilikuwa ni nyumba hii hapa, lakini mteja kutokana na kiwanja chake kilivyokuwa kidogo akasema tumuungie apate ghorofa na yeye aweze kurefresh mind akiwa juu, aweze kufanya mambo yake akiwa juu. Kwa hiyo muunganiko ulianzia sehemu hii hapa ambayo unaiona. Hii ilikuwa ni nyumba inajitegemea na hichi kigorofa tumekiunga Unga pamoja tumepata ghorofa na nyumba ya chini. Bwana, hii ni Sanuka Media, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.